Inua mikono yako juu tuweze kumshukuru Mungu tunapoingia kwenye ibada. Baba, ninakushukuru asubuhi hii kwa ajili ya watoto hawa wako. Wamekuja tafuta uso wako. Wanakuhitaji siku hii ya leo. Wanahitaji msaada wako. Wanahitaji Baba, wanakuhitaji.
Yo Yesu.
Angalia, wameinua mikono yao juu, ishara ya kusurrender kwako, ishara ya kusema wamefika mwisho, ishara ya kusema hawawezi tena.
Yes, Lord. Yo Yesu. Oh yes.
Baba, ona wako hapa, wanasema hawawezi, wamepanda mlima imeshindikana, mabonde imeshindikana, barabara zao zote zimekuwa telezi.
Tuwezi. Tuwezi. Oh yes. Oh yes.
Baba, najua una uwezo.
We need you.
Uliwatoa wana wa Israeli kule Misri, walikuwa wameshikwa mateka miaka 400. Hawa hawajafikisha hata miaka 30, hawajafikisha hata miaka 20. Baba, tuwakumbuke tu, wakumbuke tu, uwasaidie, ukumbuke tu njia zao. Wamekuja kwa sababu walitoka nyumbani wakachukua hatua ya imani, wakuje ndio wakutane na wewe Baba.
Tukumbuke Bwana. Tukumbuke Yesu.
Hapa najua ni kutanisho lako na wao, ukaweza kuwabadilishia majina yao. Wameitwa maskini, wameitwa wagonjwa, wameitwa wasiojiweza, wameitwa mabandiko ya majina ambayo ni mabaya, shetani aliamua wakaweze kuitwa. Lakini siku hii kama vile ulivyombadilishia Jabez, ambayo jina lake lilikuwa ni uchungu, pain, lakini ukambadilishia. Kumbuka watoto hawa, wabadilishie, wabadilishie jina yao, wabadilishie maisha, wapatie maisha mapya, wapatie maisha ya upendo, maisha Baba, madhabahu iliyoinuliwa juu yao na ikaporomoke, kuta za Jeriko katika maisha yao, kuta na misingi ya kishetani katika maisha yao, maji ambayo yako na sumu Baba katika maisha yao, yote ninaibadilisha. Kila kitu kilichoandikwa na shetani juu yao, madhabahu iliyoinuliwa na wachawi na uganga na Illuminati juu yao, yote ninaicancel katika jina la Yesu Kristo. Utukufu ni wako Baba.
Asante Yesu.
Asante Yesu Baba. Hare katerere bozorina yandololobose chetere kantolo.
Asante. Yandara masete mayanda.
Remember them, Father, remember them.
Asante.
Remember wagonjwa wa kansa Baba.
Asante Bwana.
Remember wagonjwa wa ukimwi jebarina seterere bose.
Kumbuke Bwana.
Orina ikontorolobose nai. Oyarenai kanta ya baba sheterero.
Bwana.
Wakumbuke waliofinyiliwa kwenye umasikini rinai kontayari na bosheriantara. Wakumbuke wote waliovunja ndoa zao zilivunjwa na shetani. Oria kotorolobo sayara na mashetere bukontaya. Kumbuka wale wako Saudi Arabia wanateseka. Kumbuka wale wako Katari wanateseka. Kumbuka walio Lebanoni Baba wanateseka. Remember them uriko tayara na maseteriro. Walio Uingereza na Germany na hata Amerika na Australia.
Twajiachilia kwako Bwana, tukumbukwe na wewe,
Remember these children and your children. Ulisema mahali popote wataenda watabarikiwa, watabarikiwa. Wabariki, bariki Baba, bariki. Kumbuka hawa wametoka maeneo mbalimbali kwenye taifa letu Jehova.
tukumbuke Yesu, tukumbuke Bwana, tunaomba tukumbuke Yesu,
Remember them, remember them, remember them, remember them. You are the most gracious Father. You are the holy of the holiest. You are the King of the King. You are the Lord of the lords. Orima setere bosaya ranai toloboza.
tukumbuke Bwana,
Rieketerere bozara na masheterere bo. Maririkane Baba, maririkane.
tukumbuke, tunaomba kukumbukwa na wewe Yesu,
Ciana ciaku nĩ cirakũrĩrĩra Baba, maririkane. Ikũrũkia roho waku, aikũrũke rĩu. Maikũrũkĩre arĩa me Egypt Baba, maikũrũkĩre arĩa me Saudi Arabia, maikũrũkĩre arĩa me South Africa.
tuhurumie siku ya leo, tuhurumie Bwana, tuhurumie Yesu,
Mahonerie ngoro ciao Ngai, mahonerie ngoro ciao, cigarũrĩre ngoro Ngai. Aya makuĩte ngoro makaga mwĩhoko wa mũtũrĩre Baba, nĩ ndagũthaitha ũtũmagarũrĩre tu.
tusaidie Bwana, bila wewe Bwana hatuwezi.
Ũrinanana arandũrũbũcĩrĩra
Tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana, tunahitaji nguvu zako Bwana na uweza wako Emanueli.
Ninasambaratisha kazi zote za mwovu, ninasambaratisha mipango ya shetani, ninasambaratisha maadui wote, ninasambaratisha waganga na wachawi, ninasambaratisha wote in the mighty name of Jesus Christ.
Oh, dhihirisha nguvu zako ndani yetu wana wa Bwana. Fungua waliofungwa ni kwa sababu ya nguvu zako Emanueli. Waweke uhuru ni kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Oh, be thy name be glorified. Jina lako litukuzwe, jina lako Baba litukuzwe.
Asante.
Tumefanya maovu, tumefanya usherati Baba. Baba wasaidie tu. There is no any other. Hakuna mahali kwingine wanategemea, ni wewe tu. Wakumbuke, Wakumbuke kwenye familia zao na ndoa zao, wakumbuke kwenye biashara zao, wakumbuke kwenye kazi zao, wakumbuke kwenye huduma zao. Kumbuka mipango yao, kumbuka. Remember them now, remember them, remember them now. Remember them, Father, remember. Remember each everyone. Hezekia alikuuliza, kumbuka kitu kimoja nimewahi kufanya ambacho kilikufurahisha. Baba, hata siku hii ninakuuliza kwa niaba ya hawa watoto wako, kumbuka kitu kimoja waliwahi kufanya kikakufurahisha. Kumbuka tu kitu kimoja. Do not let them suffer anymore. Lift them up, lift them up, lift them up. Wasaidie, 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 wasaidie.
Kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Thank you. You may get seated. Tell your neighbor, already I'm delivered. I'm waiting for the food of God. Amen. This hapa ndio Mungu alininenea. Hata nilikuwa Jericho, mahali panaitwa Jericho. I didn't want to open a church. It was the last thing I ever thought to have. And I thought of cheating God, like you've cheated God. Because I can see the faces here today is faces of liars. Hallelujah. Thank you, thank you very much. I'm Apostle Waruinge, and I love you. I love to see you. Today I want to teach you about the foundations, how they haunt you. Misingi inavyokufuata. Misingi inavyo target your mantle, your destiny. Bwana Yesu asifiwe sana. Because most of us are facing the challenge of the mantle. Sema, the challenge of the mantle. There are demons in life. The demons, they are specifically targeting the mantle, not you. When you are not into your mantle, they will not touch you. When you are doing your business, you are drinking in a bar, you are doing all things that you want in your happiness, in your happy lands, they will not touch you until you start focusing into your destiny. That is when they will rise up. Sometimes you find you are so peaceful. Maybe you have composed a song. When you are doing your business, marketing Gikomba, nobody is touching you. Nothing is happening to you. But the day you touch your singing, your career, what the gift from God, that is when they raise up. Your child becomes sick. Everything that you are doing goes down. And you find life so difficult because of composing a song. But when you are doing a Gikomba business, you are thriving. When you are working in your bank, when you are working in your business, you are thriving. But when you touch the real you, that which God brought you here on earth, that is when they rise up. Demons that deal with mantles. Bwana Yesu asifiwe sana. And this demon that deals with the mantles, they are powerful and they are owned. Some people owns them because they are people, they are organizations, they are forces that own these demons because they unleash these demons wherever they want because they have monitoring spirit to monitor you when you are about to be blessed. Bwana Yesu asifiwe sana. And when they keep monitoring you, they will keep bringing you down when you are at the verge of being successful. When you are at the verge of receiving the blessing. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you may be doing Gikomba market or business, or you may be selling these tanks, but this is not your business. God has made you to become a prophet unto the nation. You are a singer, a powerful international singer. You are an international business lady, businesswoman. But what will happen to you when you get a connection of the person who will connect you, a destiny connector, who will connect you to where you are going? Then immediately they connect you, something happens. And you are pushed back to where you are supposed to be. Because they will keep you busy somewhere. Usahau na your mantle.
Your mantle is more important than yourself, because it is that mantle that qualifies you what you become. Bwana Yesu asifiwe sana. We are reading about Paul and Silas and this lady that kept following them in the book of Acts, Acts 16 from verse 16. So now it happened, verse 16. Now it happened as we went to prayer that a certain slave girl possessed with the spirit of divination met us, who brought her masters much profit by fortune telling. This girl followed Paul and Silas and cried out, saying, "These men are servants of the Most High God, who proclaim to us the way of salvation." And this she did for many days. Hapa tunamuona ni mama, na hawa Paulo na Sila walikuwa wametoka kwenye maombi. Hapo ndio nataka uelewe vizuri. Walikuwa wametoka kwenye maombi, na walipokuwa wakitoka kwenye maombi walikutana na mama mwenye alikuwa na spirit ya divination. Na hiyo spirit ya divination ndio wachungaji wengi tuko nayo, ndio prophet wengi tuko nayo, na ndio mnapenda sana hiyo ya madiviner, kwa sababu utaenda utaambiwa, "Nimeona, unaona hapo kando, unaona hapo kando, yule mama unamuonaga yule anakaaga hivi, huyo huyo alikuroga." Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alikuwa na wenyewe, maana this girl was possessed with the spirit of divination who brought her masters much profit by fortuning them. He brought the masters. Kwa hivyo every demon in your life is a master. Huyu mama alileta fortunes kwa sababu wao alikuwa na mtuma, alikuwa na tabiria, kumbe ile chochote walikuwa wanatoa kilikuwa kinaenda kwa masters. So the kind of a challenge you are facing, wacha kuionea hapa, iangalie beyond, iangalie huko nyuma. There is a master behind what you are facing now. Kama ni poverty imeingia kwako, there is a master behind. Kama ni challenge ya magonjwa, there is a master behind. Kama ni umaskini, watoto wanateseka, there is a master behind. Kama ni spirit ya wizi, there is a master behind who is benefiting from what you are facing. Unakuja unaambiwa na daktari, wewe ni mgonjwa wa ukimwi. Yes, fuata nyuma hapo nyuma, si ukimwi hapa, fuata hapo nyuma, utajua ni nani alivuruta mkada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati nilikuwa na magari, nilikuwa na manyumba, nilikuwa na nini, zikarudi zikaenda. Ni nini ilifanyika? Ati nilishikana tu na mwanamke mmoja akanimaliza. No, si mwanamke huyo. There is a master who connected this woman to bring the spirit that destroyed your life. That is what is destroying us. That is what has brought us to stand still. That is why you are suffering now. Because of a small thing that you did and you ignored it because it was not a big deal. Kumbe ni kamama. Haka kamama kalikuwa kadiviner. Paulo na Sila wakakaignore. Lakini kuna mahali Paulo alifika because alikuwa high alert. Akafika mahali akaona aka kamutu kametufuata sana. Hii ni miaka siku nyingi kanatufuataga. Siku nyingi kanatufuataga. Na kumbe kamama kanajua. These are servants of the Most High. Wale wanakuattack, they know who you are. They are not attacking you. They are attacking the mantle that is in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Because haka kamama kalisema hawa ni watumishi wa Mungu. Kwa hivyo kamama kalikuwa kanawafuata ndio kajue hawa watumishi wanaenda wapi na wanakuja kufanya nini. Lakini sasa huyu kwa sababu Paulo alikuwa alert, akasema kamama haka kametufuata sana. Are you able to determine? Are you able to know, to detect what is happening? Are you able to detect huyu mwanaume mumeona na yeye si mtu ya Mungu, ni shetani ameleta? Are you able to know huyu mwanamke ambaye umeoa si mtu ya Mungu, ni shetani ameleta kwa sababu ya ile kitu iko ndani yako? Because you can even get married to somebody na muoe na mfanye kila kitu, but ni shetani amekuja na anagojea mnaoa ukikuwa na kiherehere ya kuoa, kuolewa haraka haraka, ukiwa na 18 years wanamtuma haraka haraka kabla hujachukuliwa na mtu mwingine ambaye atakusave. And we have married mkiwa na 18 years. And when you are supposed to act, to work, to do the mantle when it's supposed to be activated, ni wakati uko 30 years. So they will keep you walking with you. They will give you birth, the children. They will give everything that you want for you to be captured. Wakati ikifika 30 years ndio wanajuaga this is the year this man, this woman is about to start his job. So what do we do? Goga familia kwanza.
Nasikia familia, mzee alitoka nje, akirudi akakuja na kakitu kamgonjwa. Sasa mnaanza kubattle ugonjwa. Kaka kidogo nasikia umepimwa na daktari, umeenda Aga Khan, ukasemekana unaonekana ni kama kuna uvimbe kwa brain. Na hiyo uvimbe tukiongea vizuri, tukiangalia vizuri, tunaona iko na kansa. Alafu una kitu kingine tumeona kwa tumbo, kuna maini inatembea, maini inakaa ya yellow yellow iko kwa tumbo. Sasa ukisikia kuna maini ya yellow yellow, unapiga simu, unaangalia kwa Google, unajaribu kutafuta maini ya yellow yellow ilikuwa wapi. Unasikia Brazil ndio ilionekana siku moja tu. Sasa una panic. You lose control. The day you panic, una lose control. Sasa unaanza kutafutana na waganga, unaenda kwa pastor wenu, pastor wenu anakuambia nothing happens, unaenda the next pastor, nothing happens, unaenda kwa the next, na hao pastor wote wanakukula pesa. Sasa mpaka unajitoka, unaenda kwa waganga, kwa Maina wa Magoto, unaenda huko sasa, unaenda kugangwa. Ukigangwa, the destiny has been killed. But when did they start it? 12, 13 years ago. That is when it started. So the problem you are facing now, it is not yesterday's. It is not because you met that man. It's not because you started that business. It is not because you started anything. No. They have been tracking you. Wamekufuata na wanajua ukiwa na miaka 35 ndio utaenda kubarikiwa. Wanajua, they have done spiritual mapping. They understand who you are going to become at 40. They know what you are going to be when you reach a particular place. They know it. So they plan. And that's why you need to be alert, high alert, planning with God, walking with God, so that every time you make a move, there is an alert. Ile pop up, share, like, subscribe. So subscribe to God correctly. Subscribe. Wacha kukuja kutoa hapa shilingi wakati uko na shida. You know, watu they give when mtu akiwa na shida umuitishe milioni 1 anatoa. Lakini umuitishe kununua kiti ya kanisa, wanahama wote kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Are you understanding me? How these things happen in your life? They have been training you. And they did not start yesterday. Hii challenge unapata, mzee alikutoroka, mzee alifanya, it was programmed. They are acting. And this programmed, they are their owners. They only send their representatives. They only send people that will come and keep you busy. They will give you a business that will keep you busy. They will do, unakuta biashara umefanya the 25 years. Only when you start now to get into your mandate, unasikia hiyo biashara inakamatwa na polisi na kunapatikana hizo vitu zote umekuwa ukiuza ni za magendo. Ndio unaona KRA inakuja na inakamata kazi yako yote inaisha. Na unastakiwa. And imagine ile biashara ulikuwa upate kutoka Germany ama utoke kutoka Brazil ama upate kutoka Japan, walitaka kuangalia. The day you start it, ndio unasikia KRA wametoa report, we ni mkora. Wale wakiangalia kwa internet wanasema, "Ai, this is a criminal. We cannot work with this criminal." Now from there, wataanza kukuweka from one sin to another sin to make sure completely you never come. Unaenda, unafika kwa Dr. Nyamu, anakuambia, "Toa, toa mimba." Ukienda kutoa, inakuwa kitu imebaki hapo ndani. Unasemekana sasa kuna operation itafanywa. Unasemekana matumbo, ile itakuwa fallopian tube imekaa vibaya. Unasemekana unaenda kufanya operation. Ukifanya operation, unakatwa. Wakifunga, wanasahau na sindano huko ndani. Wanasema sasa sindano lazima itatolewa tena ama pamba. Ukaa kidogo, unaenda unafanywa kazi. Sasa unararuliwa mwili, unararuliwa mwili, unararuliwa mwili, unararuliwa. Sasa wataachana na wewe. Wakati unajua destinies ziko na program yake. Wakati umezeeka ndio wanakuondokea kwa sababu wanajua hakuna mahali unaenda. Ndio naona watu wengi wamezeeka, ndio wanaanza kupigana na biashara ya matatu, ndio nataka kufungua duka. Maono inakuja na kutanga wako na maono mzuri, marefu, mzuri ya kutajirika. Hapo unashindwa, huyu jamaa alikuwaga wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ukiona anatoa story mrefu hivyo, ameachiliwa. Kumbe huyu mwanamke ako na master. Na huyu master ndio hatari. Master, this is every demon and every power that you are in, iko na serikali. Ukiona attack imekuja, iko na serikali that is supporting it. Sasa huyu mwanamke, Biblia inasema, but Paul greatly was annoyed, turned and said to the spirit, I command you in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out that very hour. But when her masters saw what their hope of profit was has gone, they seized Paul and Silas. So the moment you are succeed in winning battle one of commanding this demonic power out of your life, you get into battle two. Kwa hivyo ukikuja hapa ni tufanye tu ati nivujie madhabahu, nitakuvujia madhabahu, lakini nikikuvujia, you are getting into battle two. It is not the end. Wale watu wanafikiria ati kuna mama mwingine amenipigia makelele anasema, si nilikutumia pesa. Univujie madhabahu na uliponivujia mimi hata sijapona, bado naumwa na kichwa. Nilimwambia hii ndio namba yako ya Safaricom, nikamrudishia. Because yeye hakuwa anakuja kutafuta Mungu, alikuwa anakuja kununua miracle. And I cannot entertain that nonsense. I will never entertain. If your money you think will ukinitumia, sina uwezo, sio mimi nafanya hizo vitu. It is whoever that sent me. Angalia huyu mama ako na master. Don't deal with the person doing it. Deal with the master. When Hezekiah aliambiwa na Mungu, akaambiwa Isaya, akaambiwa nenda uambie Hezekiah apepee siku zake zimefika. Hezekiah never spoke to Isaiah. He never. Aliwacha Isaya atoke. Alipotoka akageuka kwenye ukuta akaambia Mungu, kumbuka kitu kimoja nimewahi kufanya. Then immediately the boss who sent Isaiah akaambia Isaya, rudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So that is very important to understand. How are you battling this battle? How are you fighting? How are you doing it? Because once you understand how you are doing it and how you are battling this, you will be able to permanently stop this problem. These challenges you are facing in life, they started. Kama sasa, for example, let me use America as an example. The founders of America, they raised an altar towards America. Those are years kitu 18 something. Na wakatoa madhabahu na wakainua. That is why In God We Trust is enshrined in the note of America, currency America. In God. Because they founded America under the umbrella of God. But again, watu wa Freemason wakakuja wakapush wakapush mpaka wakaweka hiyo jicho yao kwa noti. So ukakuta this kingdom and this kingdom wameshare America. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is very important for you to know and to understand. Once you see a demon, try to investigate where has this demon come from. Once you see the divorce in your family, it's very important to understand. Enda kwa nyumbani kwenu, anza kustudy. Divorce hii inaweza kuwa imeanzishwa na nini? Who was my grandfather? Unakuta your grandfather alikuwa na mabibi 15. Shosho na wengine walikuwa waganga, walikuwa uchawi. Sasa you start studying backward to know who could be the source of the problem I'm facing now. What could be the challenge of what I'm facing now? Because there must be a challenge. Divorce haiwezi kuwa divorce just because mumekosana na mlianzana vizuri na mlianza vizuri, biashara mlifanya vizuri, uanzisha basi biashara yako, umefika at the peak ndio unasikia moto ilikuja ikachoma na nyumba yangu ndio iliasiwa na tumeisha hivyo, na sina na pesa yote nilikuwa nimeifugia huko, zote zimeisha, insurance hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Understand to know the story behind what you are seeing. Don't try to face the story hiyo unaona. Understand the story behind. Don't even try to rush. Enda kukimbia kwa man of God, man of God help me, man of God help me, man of God do this, man of God. No, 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 no. First of all, become the man of God. Study yourself. Jiangalie kama unaweza kuwa you are the source of the problem you are facing. Because most of us, we are the source of the problem you are facing. Most of us tumetoa mimba. Kama umewahi kutoa mimba, that will forever haunt you. It will forever, because you grieved the Spirit of God. You killed. That baby is still crying. That blood is still crying. Na ukienda kugusa biashara na mambo mahali kuna kifo, ukienda kugusa biashara lazima ianguke. Ukigusa ndoa lazima iende chini. Problem by problem, because the kababy kanalia. Kababy kanalia. Wewe ndio ulikaua, lakini kako hai kanakuaga. Tukienda mbinguni utakutana na yako kasichana kakwambia. Akuita mom, unamuuliza wewe nani? Si ni wewe, mimi Naitwa Wanjiku. Wanjiku mgani? Yule ulirusha kwa takataka ukaniwacha ukanifunga kwa paper bag. Unaangalia unajua ni nini? Kumbe uko na tutano twingine kanaruka hapa, kengine kanaruka hapa, kengine kanaruka hapa. Tule tu wote ulitoa. Hatule tu neighbor ulisaidia kutoa. Tuote tunakuwa counted on you. That's a challenge you are facing. That's a difficult of life. That is why you are suffering. That is why you are crying. Because there is a spiritual mistake that you did. There is a personal mistake that you did. There is a territorial sin that is over your life. Bwana Yesu asifiwe sana. So this woman kept following them and these people were so annoyed. Walikasirika wakati huyu Paulo alicommand demon itoke. In the name of Jesus, come out. Once I command you, you ulikuja nikuombee. Ile kitu naendaga kuface ni mimi tunajua. Nilikuwa Thika hapa, nilikuwa Thika kwenda kubomoa madhabahu ya Thika. What I faced from that day, hii ni life threatening. Wamekuja mpaka physically. Walitumana majini, wakatuma, wakakuja kajilete. Bado I conquered them. Sema I conquered them. Now I'm going to Murang'a. Hallelujah. I'm going to Murang'a. Sema we are going to Murang'a. Wangapi wataenda? Eh? Ama siku hiyo utakuwa busy huko Ukambani. You have to conquer and destroy. When Paul declared in the name of Jesus, he removed and dealt with it. Immediately the owners came and they arrested Paul and Silas. Wakati walimushika, when you arrested by the spirits, you are taken to the court of the spirits. Bwana Yesu asifiwe sana. When the spirit, because they want you, unaona huyu mama uko na yeye, we've been so good, so faithful, mumetoka hapa tumeenda seminar Mombasa. Kikitu kinakushika tu na kimama kinaanza kukuangalia hivi hivi hivi, inakufugia fugia macho, inaanza kupapatika hivi tititi. Alafu mnaenda huku. Just one second. That is what they want. Then the report, they carry the report very fast. Wanapeleka kwa Mungu, wanamwambia, look at your man. Amelala na bibi ya wenyewe 2 minutes ago. Because they present your case to the court of the demons. So immediately Paul, they were arrested and they were presented to the magistrate. Wakapelekwa kwa soko, the owners. So this demon operate in markets. So walipopelekwa kwa soko, walifungiwa na wakashikwa na wakachapwa. Immediately when you attack a demon, a warfare will begin. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideon alipobomoa manini madhabahu ya baba yake, kuna tusee tulikuja tukaambia mzee, tunajua ni kijana yako, leta tuue. Na kwa sababu mzee peke yake ndiye alikuwa anajua siri hapa hakunaga Mungu, aliwaambia kama ni Mungu atajipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. So once you start a warfare of fighting these demons, expect no peace until you conquer. And you cannot conquer by cutting the leaves, kukata branches, ati hii muti inaanguka huko, hii muti inafanya. Hapana. Paul were arrested and they were taken to jail. After being taken to a mob justice, alafu kukaitwa magistrate, meaning kule kuna structure ya ku make sure you don't come out. They have a magistrate. They will accuse you. They will make you, they bring a disease. They will make you, they bring a permanent problem in your family. They make sure they bring a divorce. They make sure they bring anything that you have. Wana accuse hii ministry. Hapa nilikuwa nilijuzi tu, nilikuwa accused. Kuna majamaa walikuwa hapa kanisani. Walikuwa wanataka kiti ya pastor na assistant pastor, na wengine alikuwa anataka treasurer. Sasa mimi nikasema nyinyi siwataki hapa kwa sababu you are not God is, Mungu ananiambia huyu na huyu. Sasa ule naweka chairman ni jamaa ni hoka pale, mtu amelarukiwa. Na sasa wao ni watu wamesoma, ni watu wako juu sana, ni watu wako na wamekaa kanisani, so they are spiritually good. Sema spiritually good. Lakini Mungu ananiambia huyu ndio yeye, huyu ndio nimekuchagulia mkuwe na yeye. Waliungana hapa, wakashikana hawa watu wote, walienda polisi. Walipoenda polisi wakasema Waruingi amerape mtoto. Sasa huyo polisi walienda kwake, akawaambia sasa tuite Waruingi akuje andike statement. Hapana, hatumtaki andike statement.
Nenda funga hiyo kanisa kwanza, ndio tuzungumzie mambo ya statement. Wa, OCS ni rafiki yangu, akanipigia simu. Aliwarekodi vizuri, akaniambia, OCS ni mwokovu, ni pastor. Akaniambia, "Hiyo kanisa iko na vita. Chunga sana." Akaniambia, akaniita, "Hebu kuja usikilize." Nikasikia huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kai, hata huyu, eh. Hata huyu, kai. Huyu ambaye tumekuwa na yeye leo saa hii, akanishika mkono tuombee kanisa isianguke. Hata huyu, kai, huyu mwingine, na ndiye amesimamia project fulani. Wa. Na ndio tuliomba tuende mlimani siku 3 kuomba na yeye. Ndiye alikuwa hapa, eh. Aliwapiga picha kisiri. Akaniambia ndio hawa. Na hawataki nikushike. Wanataka kanisa nikuje nifunge kanisa kwanza. Nikamwambia fanya hivi. Wacha niandike statement. Si ndio? Nikamwambia wacha tuandike tu statement. Alafu waite wakuje waandike statement. Hui, wote waliingia kwa mashimo. Hakuna hata mmoja. Wote walihama kanisa. Kila mmoja. Hakuna hata mmoja. This, when you now get into your mantle, when you start the process, when you start moving forward, ndio wanachipukaga. Kwa sababu hiyo ilikuwa target ya kanisa, si mimi. Ilikuwa kanisa. Walikuwa hata walisema, "Funga kanisa kwanza." Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka my Bishop Harrison Ng'ang'a, wakati alianza kuvuma? Kwanza watu kulispreadiwa rumors hapo. Ng'ang'a ni devil worshipper, anakunywaga damu ya watu hivi. Akikuangalia hivi, anakunyonya. Ukiona venye mtu ameanguka hivi, ashanyonywa damu. Sasa watu walikuja. Watu walikuwa wanakuja kuangalia huyo devil worshipper ni mgani. Watu wakakuja wanasikiliza neno, wanasema, "Kai, huyu si mtu wa devil worshipper." Kanisa ikapanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. So, prepare for a battle. Once you start the spiritual warfare of fighting these altars, there is a battle. They can't let you go just that way. Now, see, he commanded the demon to go out. They came physically. They will come physically. You'll be attacked physically. So if you are not aware of what is this, ni nini hii imetumwa, hii vita imetoka kwa nini, utashindwa na vita kwa sababu utaanza kulia. Paulo akianza kulia, Paulo akianza kulia, alichapwa, walipigwa vita vya kinyama, alafu wakaletewa magistrate. Magistrate akawafunga. Alipowafunga, si walipelekwa kotini? Kumbe hawa watu wako na jela yao, wakikukamata wanakupelekaga kwa jela yao ya umaskini, wanakupeleka kwa jela yao ya kunyararwa, wanakupeleka kwa jela yao ya kuchukiwa, wanakupeleka kwa jela yao ya kuonewa, wanakupeleka kwa jela yao ya magonjwa, wanakupeleka kwa jela yao ya kuonewa. Kila kitu unafanya, everything. Ukienda hivi, unasikia, "Ah, achana na huyo mama, ni malaya tu, si aliharibu boma yake, si alikamatwa juzi juzi, alikuwa na house boy kwa nyumba, mzee alikuja akamkuta hapo kwa nyumba." Na watu unakuta wanabuy hiyo story. Na inanunua kahawa. Hiyo story inanunua chai na kahawa na mandazi. Wanataka kusikiliza vizuri. Na it sells. Such kind of story sells. Sasa wewe mama na unakuja na you are about to be ordained. Alafu pastor yako anasikia ulikutwa na house boy. Pastor anakuita, "Uguo ndĩraigua nĩguo? Hivyo nasikia ni kweli?" Pastor anasema, "Sasa wacha tutengeneze committee ichunguze hiyo maneno kabla tufanye nini?" The day of your appointment imeruka. Because God works with time, season, and places. You must be in the right time, in the right season, in the right place for the blessing of God to come. All what they deal with when they are dealing with your mantle, it is that season of time, season of what? Places. You must be in the right places, right time, and right what? Season. You will make it. Well, what they deal with in your life, it is that. Only that. Hii vita yote ililetwa, inakujaga kwa sababu wakuondoe kwenye season yako. Wakuondoe, you can be in the right season, but in the wrong time. You can be in the right time, right season, in the wrong place. Those things will not work. You must be in three at the same time for your life to be triggered to become what God has prepared you to be. To become the what? To become the powerful man that you want to be, that was prophesied upon. You must be in those three things: time, season, and place. Lazima zipelekane. And that is all what. Hii magonjwa imekuja kwako, hii umaskini imekuja kwako, hii whatever that is happening in your life, it is because of those three: the time, season, And the place.